Kimbizwa kwa risasi ile niliponea kwa risasi juu hata hiyo wakati ni kama
Unaweza kumbuka walirusha ngapi?
Risasi naweza kumbuka walirusha risasi, walipiga risasi kama tano.
Tano.
Yes, kama tano.
Zote ulimiss?
Zote nilimiss. Zote nilijaribu kuhepa nikamiss zote. Lakini ilifika mahali nikawaambia mimi hata sina chochote, nikainua mikono nikapiga magoti na nikainua mikono juu.
Juu sasa uliona ni serious, hawa watu wataniua.
Nikasarenda, nikaona hii ni serious, nikaona hawa watu wataniua. Nikabidi niinue mikono nikasarenda, nikawaambia mimi hata sijui kitu yenye mnanikimbizia. Wakaniuliza unakimbia nini? Wakanishika na kunipeleka mahali pale kwa scene of crime, mahali ile gari ilikuwa. Lakini sasa venye nilisomewa pale, nilisomewa mimi nafaa kuserve death sentence kwa ile kifungo death sentence.
Death.
Sasa kuambiwa death sentence, unajua sasa mimi sijui, unaona, ama first offender mimi sijui, lakini nikiangalia kotini reaction ya watu naona watu wamestuka sana. Sasa hiyo ndio kitu inarudi na nakaa chini nashindwa, mbona watu wamestuka venye wamesikia nimefungwa hiyo kifungo. Nikaambia huyo jaji, mi hapo sijasikia vizuri, ningeomba nitafsiriwe tena na Kiswahili, pengine hiyo kizungu ndio imenipita, nitafsiriwe na Kiswahili ndio nielewe vizuri. Sasa wakaambia ule karani wa koti aelezee. Karani wa koti akasema, akaniambia yani, wewe umehukumiwa kifungo ya ya kifo gerezani, umepatikana na hatia, umehukumiwa kifungo ya kifo gerezani.
Kifo.
Na kwa ya kifo sasa hiyo hakuna masaa ya kupewa tena masaa ingine ya kuongea juu ushasikia. Unaona, kuna wale maofisa wako hapo ni mamwewe, wale wanapita na wewe kama mwewe. Kwanza ukisomewa hiyo unapelekwa mbio mbaya sana, unapelekwa mbio yani mpaka unapita juu, yani unafungwa oh, death sentence Kifo.
Ukiambiwa umefungwa fungo la kifo.
Ukiambiwa kifo unapita juu, unapigwa mpaka zile pingu za nyuma, Jeki haraka haraka zile za huku nyuma, unapelekwa seli.
Jake.
Kupelekwa pale seli, unaenda unafungiwa kwa seli, sababu sasa wewe umekuwa ni mtu hatari sana. Kama hujaambiwa hapa watu hapa wanaoleka. Ananiuliza wanaoleka Kwa jela
Kwa jela.
Hawa vijana wadogo.
au vijana wadogo kwa jela.
Aha. Eh.
Namwambia hapa watu wanaoleka na kuoleka ulazimishwi. We mwenyewe ndio utajitakia
Yaani kunaendaje? Unakatiwa.
vile mwenye venye unaenda kati ya demu, unamwambia yenyewe wewe uko mrembo.
Aha.
Wanaume kwa wanaume.
Sasa wanaume kwa wanaume, mwanaume anakuangalia hivi anakuambia "Jamaa na uko mrembo." Namuuliza uko niko mrembo kivipi? Sasa unajua vijana wadogo naye ajui kwa nini anaulizwa, juu unakuta ule mtu ameganda huko, amekaa karibu miaka mbao huko hivyo, ameganda mbaya sana, unaona miaka mbao miaka 30 amekaa huko, hajaiona mwanamke.
Eh. Eh. Hajaiona mwanamke.
Sasa akiona kijana mdogo anamwambia wewe ni mrembo.
Namwaga mate.
Sasa huyu kijana naye hajui ni kwa nini huyu mtu anamwambia ni mrembo.
Eh.
Sasa huyu kijana kumchekesha tu kidogo tu hivyo, ameona basi huyu sasa amejitupa, unaona?
Eh. Aha. Ah.
Unakuta yani kijana ameanza kumnunu hiyo harakati kidogo. Mama alikata kwanza, ndugu yangu ndiye alikata roho, alikuwa wa mbele, ndugu yangu, lakini nikiwa gerezani.
Ukiwa gerezani, sio?
Hiyo sikuhudhuria mazishi, ukiwa huko huwezi hudhuria mazishi, hujaruhusiwa. Lakini walikuwa wanaongelea hiyo sheria itapitia, itaenda bunge ipitishwe, watu wa kwanza wanapelekwa mazishi. Ah, tukakakaa bado tulirudi tukakakaa, ilikuwa 2021. Ndio naye mother alikujanga akakata roho pia yeye, nikiwa tu pale kakata roho tu bado nikiwa tu pale mother. Lakini sasa venye mother naye alikatanga roho, watu wangu nao ni kama walijuaga hawataniambia na walifanyanga mzuri juu hawakuniambianga on that day. Sasa mimi nimeishingi nikienda pale kwa welfare, hakuna namba ingine naenda kupiga, yani kitu ingine, yani kuna kitu ilikuwa inaniambia tu niende nipige tu namba ya mama juu nimemiss sana, hata nisikie tu sauti ya mimi napiga namba ya mama hivi nasikia inaniambia inaingia voicemail. Sasa nashindwa, juu alikuwanga ameniambia hii simu yake inakuwa na shida. Narudi nakata, naona acha nitamjaribu tena kesho. Kesho ikafika, kesho yake tena inafika tena, naenda hapo kwa welfare, naenda hapo kwa welfare tena nampigia tena inaingia voicemail. Ai, nikapiga hivyo wiki 3. Ai, nikaona imeingia voicemail sana hii simu. Nikapigia sister yangu. Nikamuuliza sister, mambo? Akaniambia poa sana. Mnaendelea aje huko? Akaniambia wanaendelea tu poa. Nikamuuliza na mother ako aje? Kwa mother ako poa.
Poa, eh, nikamwambia Hakuniambia bado ukweli sababu unajua bado matanga ilikuwa inaendelea.
Hakuambia bado ukweli.
Kamwambia sasa fanya aje? Huwezi mpelekee hii simu yako niongee naye juu alikuwa ameniambia ile simu yake imeharibika. Umpelekee niongee naye juu hata nimekaa sana bila kuongea na yeye. Nataka tu nisikie tu sauti yake niridhike. Eh, ikakuwa sister ameniambia juu mother sahi bado yeye ni mwenyewe ndiye aliniambia bado ako mbali. Angeweza kufika huko kwa nini? Angeweza kufika huko. Sasa ule witness ule Mark yeye alikuja pale kotini akaulizwa, mnamo tarehe 9 mwezi wa 9 unaweza kumbuka ni nini iliendelea? Mark yeye akasema naweza kumbuka. Akaulizwa unaweza kumbuka nini? Anamsema yeye aliletewa ripoti gari yake ya kwamba imepotea. Akaulizwa wakati gari yako ilipotea ulijua ni nani alikuwa nayo? Akasema yeye hajui. Sasa pale kotini na hapo mtu akisema hakujui, hapo hakunanga kesi. Wewe una hata unanga swali ya kumjibu, kwa sababu huwezi kesi na ule mtu mwenye hakujui. Una kesi na ule mtu mwenye anakujua.
Anakujua.
Eh, ule mwenye anasema ni wewe, huyo ndio una kesi. Nikiingia huko ni tulikuwa na Kibaki.
Kibaki.
Eh, tulikuwa na Mwai Kibaki.
Tukakuwa na Uhuru, hujamuona.
Uhuru Uhuru hiyo sikuona uongozi wake. Uhuru alimaliza akaenda, sasa ndio tukaingia kwa Ruto. Nimetoka na Nimetoka na Ruto.
Tukaingia kwa Ruto. Na hata Kibaki ni kama umekuwa na yeye akiingia ama akimalizia?
Ah, ah, akimalizia.
Akimaliza.
Akimalizia.
Kibaki nimekuwa naye akimalizia. Kibaki nimekuwa naye akimalizia.
Kwa hivyo total years umechukua pale ni
Years nimechukua pale ni 15 years.
15 years from 2012.
From 2011.
2011.
2011 to 2026.
Tarehe 9 mwezi wa 9 And to 2026.
Hey.
15 years ndio nimechukua pale. So nikiwa
Wagwan wadau, this is ThermoG TV na leo tuko kijijini huku kwa kipindi chetu cha Sema Ikutokee, ambapo nimetembea huku Gataka, ambapo naenda kukutana na mavijana wa mama, kila mtu tu yeyote, na mnavyojua Sema Ikutokee ni story, ni personal story ambayo mtu anatoa ile story yake ambayo ako nayo kwa moyo wake na hataki mtu labda yeyote ajue, lakini anataka kushare tu na ThermoG TV. Asanteni sana na natumai mnaenda kuenjoy hii Sema Ikutokee.
Yes, wagwan wadau. This is ThermoG TV na tuko hapa hapa.
Asanteni sana.
Hapa ni wapi by the way? Unajua sisi tunatembea na hata sometimes hata tujui tumefika wapi. Hapa ni wapi? Labda mtaniambia ndo nijue.
Nitakueleza.
Ehe.
Hapa ni Kajiado County.
So Hapa ni Kajiado County. So huku ndo Kajiado. Nasikiaga tu Kajiado, Kajiado, Kajiado. Hmm?
Sasa ndio hapa mahali imefika leo.
Wow, amazing. Sasa Kajiado mko aje bana? Unajua sasa nyinyi watu wa Kajiado.
Kajiado tuko salama,
Eh, ehe,
tunang'ang'ana tu na maisha ya hapa, hata kama ni ngumu, ile tu tunaweka tu Mungu mbele, yani iwe rahisi.
Iwe rahisi.
Eh, unajua kila kitu naye usipoweka Mungu mbele haiwezi kuwa rahisi. Mungu lazima awe ndio kila kitu iwe rahisi. Yes.
Asante sana. Wow. So labda tutaanza kusema majina zetu. Mi nimesema yangu ni ThermoG, hata ukipenda ThermoG TV. Wengine wananiita ThermoG TV. Unajua sasa ukisema ThermoG TV, hiyo ni kama hiyo ni general sana, lakini jina yangu ni Jackton, then platform name ni ThermoG. Ingawa sijui yako na ya bradhangu. Unajua labda mimi naweza wajua, lakini the viewers pale hawakujui, si ndio?
Kweli.
Unaweza jitambua tu pale ndio wapate kujua. Asanteni.
Thank you Bwana
ThermoG.
ThermoG.
Yes.
Asante sana kwa wakati huu. Mi kwa majina yangu mi naitwa majina kamili, yani mi naitwa Wilson Kisia Kadima. Mi nimezaliwa huko, mi ni mzaliwa wa Western, lakini nimelelewa hapa Kajiado County. So nashukuru sana pia kuwa hapa na kuonekana hapa pia kwa ThermoG, na ile ujumbe yenye tumekuja nayo ni ujumbe ambao Inaweza elimisha watu. Na ndio tunataka angalau kwa wale ile generation ndogo ndogo wajaribu kusikiza ile kitu yenye imetuleta hapa.
Asante sana.
So mi nashukuru sana.
Asante sana. Labda brother yangu pia pale.
Yep, mimi nashukuru sana. Mi kawaida ni Amina Munjal pale mtandaoni, huwa mnaniona very active young man, na nimekuwa youth leader for long hapa ndani ya Gataka. Tuko Kajiado North Constituency, eneo la Gogoyo. MCA wangu ni Maina na niko proud ya viongozi wangu sana, although bado kuna mambo machache ambayo hatujaweza kufanikiwa katika eneo letu, lakini nashukuru sana, na pia nashukuru ndugu yangu Tamoji kwa kutuita hapa ili tuweze kusemezana kuhusu maendeleo ya vijana, vitu pia ambazo zinahitaji ziendelee katika hii kijiji yetu, na ndugu yetu pia Kisia ambaye mi bado namuita Rio, amekuwa kijana wangu kutoka udogo, nimemjua kutoka udogo wake mpaka kwa sasa kwenye amefika, na mengi tutasema sana. Tunapatikana hapa Gataka mji ambaye ni wa kila mtu, mji ambaye ni wa furaha, hakuna ukabila, hakuna mapendeleo sisi.
Amazing. Wow, what a nice introduction bana.
Asante.
Like umeclarify tu kila kitu.
Ni kukaa vizuri na watu.
Amazing. Mi niko sure ume interact na watu wa journalist sana. Ni kama juu venye umesema hiyo majina unajua hiyo ni professional sasa. Eh? Hiyo ni professional. Otherwise tumeanza safari na hii safari tumeanza hapa kwa ThermoG TV inaitwa Personal Life. Tunatembea maeneo tofauti tofauti kujua ile story ya kila mtu. Unajua kuna story sio rahisi wewe ushare.
Yeah, kweli, kweli.
Kuna ile story imekugusa sana, imekuguza mpaka unasema hii siwezi ambia mtu yeyote isipokuwa ni mtoto wangu ama baba yangu ama mtu tu yeyote kama si familia. Na leo Na leo tumetembea hapa kujua story, personal story.
Inakuwa siri.
Labda tutaanza na wewe ama tuanze na huyu, tuanze na huyu kidogo kwanza. Ndio tujue. Unajua wewe ndio umenini, so utatuambia tu ile imekukuza tu unasema hii ibaki story yangu. Leo at least you can share with us. Pia viewers pia wapate pia kwa hiyo story ambayo unaenda kushare na sisi, tupate pia elimu pale. Juu is not just a story but we also educate ourselves, si ndio? Asante sana na karibu. Shika hii ukiwa na ujasiri yote.
Thank you, thank you. Nimeshukuru Bwana Thamo TV, ThermoG TV saa kwa wakati huu. Pia nafurahia sana pia nikifika hapa kwa ma viewers wenye wanatuview, nimeshukuru sana pia. Kila kitu kwanza tunaanzanga na Mungu, sababu pia kupatana hapa si mapenzi yetu, ni mapenzi yake Mungu kupatana hapa penye tumepatana, si ndio? So mimi ya ningetaka yenyewe niweze kufungua roho yangu kwa yale maneno yenye niko nayo. Ndio hivyo venye umesema ndugu yangu kama GTV, ni kweli kuna mambo mengine si ya kuambia watu, But yangu nimesema sitanyamazia, but nataka kuteach other youths wasikuja wakapitia hiyo njia ambayo nilipitia.
Si ya kuambia watu.
Kweli.
Na ndio hata nimeshingi nikisemanga hata wale watoto wangu ambaye nitakuja kuzaa sitataka wapitie haya maisha ambayo nimepitia, sababu ni maisha magumu, maisha magumu. So Thamo TV mimi nashukuru sana. Ile jambo yenye imetuleta hapa ni my life, mahali ilianzia. So hivyo venye umesikia Munjala amesema tulianzanga na yeye tukiwa wadogo, yeye ndiye ametushikilia mpaka mahali nimefika saa hii.
Kwa hivyo nyinyi ni marafiki kabisa.
Sisi ni marafiki kabisa kuanzia utoto.
Kuanzia utoto.
Kwa Kiswahili tunasema chanda na pete.
Na pete.
Kweli.
Chanda na pete, ni chanda na pete. Yaani hivyo venye umesikia akisema tumetoka na yeye tukiwa chini mpaka saa hii venye unatuona tuko tu na yeye bado saa hii. So in my life hivyo venye umesikia tulikuwa tunachezanga na wao ball kidogo, the bad company, pia kushikana na bad company, nikawa nimeshikana na bad company, ikawa bad company. Unajua ukishikana na bad company au hawezi kuonesha the right way, au atakuonesha the bad way, the bad way. Kwa hivyo sasa tuliingia the bad way, ikawa yani mimi ni kuitwa niliitwa, nikaambiwa we twende tupeleke hii kitu mahali fulani. Ilikuwa ni gari, gari yenyewe ilikuwa ni ya wizi na nikaambiwa tupeleke mahali fulani. Mimi nikasema kwa sababu ni pesa na sina kitu na njaa ndio hiyo inanimaliza, nikaamua wacha tuende. Tulipoenda Tulipitia tu nje ya Gataka Road, tukazunguka, tukaenda mpaka sehemu inaitwa Ngoroi huko juu. So unajua sasa ilikuwa ni mara ya kwanza, hatukuwa tumezoea zoea hizo vitu. Ilikuwa ni mara ya kwanza kubeba, kuchukua gari ya mtu na tukienda nayo.
Kwa hivyo gari ilikuwa ni gari ya mtu.
Ilikuwa ni gari ya mtu.
Na hii kitu mlikuwa mmebeba ni kitu kipi?
Hiyo gari ndio ilikuwa ya wenyewe.
Oh, ni hiyo gari ndio mlikuwa mnapeleka mahali.
Hiyo sasa ndio tulikuwa tunaenda kuuza.
So in short mlikuwa mmeiba gari.
Tulikuwa tumeiba gari.
With the company, like mlikuwa kwa group.
Tulikuwa kwa group, but kwa wakati ile gari ilienda kuibiwa sikuwa pale.
Wewe sasa umeambiwa tufikishe.
mimi ni kuitwa ni Wewe tufikishe mahali gari inafaa kufika. So mimi nikachukua kwa sababu ya ile njaa yangu nilikuwa nayo na siku nikujua bado sikuwa naweza kujua bado wakati huo bado nilikuwa kijana mdogo.
Kwa hiyo wakati wewe haukujua hii gari imeibiwa.
Nilikuwa najua nimeibiwa, but unajua kwa ile njaa, harakati ya njaa ndio sasa ilinifanya nikasema, "Ah, wacha tuende na majamaa, kwa sababu tukifika hata huko tukiuza hii kitu nitapata kitu na nitakula kwa sababu ya njaa."
Pole sana.
So tukaenda kufika primary nyingine na iko pale sehemu ya Ngoro, iko tu hapa Kajiado. Sasa tulikuwa tunaenda Ngong. Sasa hiyo primary iko pale Ngoroi kwa mteremko hapo juu, iko hapo Ngoroi. Sasa tuliingia pale, gari yenyewe mwenyewe alirudi akazima ile gari. Akasema gari yake imeibiwa, kupiga ripoti huko kwenye alipiga police station, ikafanywa ile waka cut off gari, yani wakaifunga, huwezi enda, unaona.
Ilikuwa ile kuna sensor.
Ilikuwa na sensor, unaona. Sasa wakasensa wakafunga ile gari. Sasa si kustuka, tukastuka sana, juu ni mara ya kwanza tuko tunajua mambo ya magari, unaona, si bado ni malana, tulikuwa wanafunzi hiyo siku, unaona. Sasa hiyo harakati ya Ilikuwa mwaka wa 2011.
Ilikuwa mwaka gani? 2011.
Tarehe 9 mwezi wa 9.
Mpaka tarehe bado.
Bado nakumbuka tarehe siwezi sahau.
Unajua hiyo ni kitu huwezi sahau.
Hauwezi sahau.
Hiyo ni kitu siwezi sahau in my life, hiyo ni kitu siwezi sahau. So tulipokuwa pale, venye gari ilizimwa, kuna tuliamua kwenda kuita makanika. Kaambia makanika, kuna gari fulani imeharibikia pale, twendeni mkatusaidie mtuangalilie nini nini, unaona. Baada ya kwenda kuchukua makanika, tulikuwa watu wanne. Kwa wale tulikuwa nao tulikuwa watu wanne. Tulikuwa watu wanne na mmoja tulimwacha kwa gari. Wakati tulienda kuchukua ile wale makanika, mmoja tulimwacha ndani ya gari. Sasa ule mmoja mwenye tulimwacha ndani ya gari, jua tungeenda wote kuchukua makanika. Sasa tulienda watu watatu kuchukua makanika. Tukienda tukirudi sasa na wale makanika, sasa unajua makanika tuko tunaendanisha na wao. Makanika tumewapea space, wako mbele. Sasa mimi ndio nilikuwa nyuma yao na wale wenzangu walikuwa nyuma yangu kabisa. Tulikuwa watatu, hao wawili saa walikuwa nyuma. Ile harakati tulikuwa tunakuja, kuna ule alikuwa kwa gari, kumbe alipatikana, akatupigia simu mara mbili. Alitupigia simu mara ya kwanza ikawa hatusikizani juu ya network. Ni kama hiyo mpango ilikuwa ni Mungu tu alikuwa amepanga hiyo siku, yani ikuwe tu hivyo, unaona. Piga tena mara ya pili tena ikawa hatuelewani. Sasa ikakuwa yani bado tuko na tension kidogo, tunaona ni kama huyu jamaa anatuambia ni kuna noma, lakini ikakuwa hapana, we tuendeni tu, ile kuchochana, unaona, ile ya vijana, ile ya utoto, tukasikuwa twendeni. Sikuenda kufika mahali ile gari ilikuwa, manake ilikuwa kwa shule ndani, kufika kwa gate niliona gari aina ya Peugeot 544, zile zilikuwa gari za kitambo, ilikuwa imesimama hapo na kuna wazee watatu walikuwa hapo. Wazee watatu. Sasa kufika tu pale kwa ile gate, makanika venye walionekana au waliambiwa walale chini. Na makanika kuambiwa walale chini au walila surrender na wakalala chini. Mimi kuona makanika wamelala chini, nikageuka mahali nimetoka. Kugeuka mahali nimetoka, ikawa nimerudi, ninarudi na kwenye nimetoka nikikimbia. Sasa wale maofisa ambaye walikuwa wamekuja kuangalia hiyo, walikuwa wamekuja hapa kwa scene of crime, hao wenye walikuwa hapo sasa wakaanza kukimbizana na mimi na wakipiganga marisasi. Unaona sasa kwa ile harakati ya kupiga marisasi.
Kwa hivyo ulikimbizwa na risasi.
Nilikimbizwa kwa risasi ile, niliponea kwa risasi juu hata hiyo wakati ni kama
Unaweza kumbuka walirusha ngapi?
Risasi naweza kumbuka walirusha risasi, walipiga risasi kama tano.
Tano.
Yes, kama tano.
Zote ulimiss.
Zote nilimiss. Zote nilijaribu kuhepa nikamiss zote.
Lakini ilifika mahali nikawaambia mimi hata sina chochote, nikainua mikono nikapiga magoti na nikainua mikono juu.
Juu sasa uliona ni serious, hawa watu wataniua.
Nikasarenda, nikaona hii ni serious, nikaona hawa watu wataniua, ikabidi niinue mikono nikasarenda, nikawaambia mimi hata sijui kitu yenye mnanikimbizia. Wakaniuliza unakimbia nini? Wakanishika na kunipeleka mahali pale kwa scene of crime, mahali ile gari ilikuwa. Kunipeleka pale mahali ile gari ilikuwa, wakanilalisha chini, wakaniambia nilale chini na tumbo. Sasa nikadhani, nikaanza kuomba Mungu, nikasema we Mungu usaidie wasiniue, wanipeleke tu mahali wanapelekanga hata hao wengine, wasiniue nipotelee kabisa. Naye kuomba hivyo Mungu akasikia maombi yangu, unaona? Wao wakajadiliana, nikaona niliona tu wamejadiliana, wakasema sijui waliongea kuhusu nini, wakasema wacha tuchukue huyu jamaa tumweke kwa gari twende na yeye. Hapo na hapo hiyo hiyo tu ilikuwa mwendo wa saa 10, kama sijasahau mzuri, ilikuwa mwendo wa saa 10 hapo, saa 10, saa 11. Sasa ndio nikachukuliwa nikawekwa kwa ile Peugeot, ile gari yenye tulikuwa nayo ikavurutwa, ilikaitiwa ile nini, ile crane ikavurutwa mpaka police station. Sasa police station ya kwanza yenye tuliingia ilikuwa ni Ongata Rongai, ndio tuliingia police station ya kwanza. Na pale Ongata Rongai nilikaa hapo masaa, kwa sababu nilifika pale saa 11, nilikaa hapo manake walinitoa kitu saa 4 ya jioni, walinitoa usiku pale saa 4 usiku kunitoa hapo wakanipeleka Kabete. Sasa nikitoka pale bado niko na wasiwasi, unaona, bado niko na wasiwasi, naona hii ni mambo serious, na venye wamenishika hawa watu walikuwa wanataka kunimali. Sasa venye wamenitoa pale kwa station usiku, bado nimekuwa na wasiwasi, nimeona hawa watu wanaenda kuniua tena usiku. Sasa mimi nimekuwa na wasiwasi. Sasa sikuwa najua wananipeleka wapi. Tumeenda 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 mpaka Kabete, Kabete police station. Sasa Kabete police station hapo ndio walinifikisha. Ilikuwa hiyo hiyo tu Sunday usiku. Sasa tukaingia Monday.
Kwa hiyo harakati yote from hiyo wakati wamekushika wanakupeleka Kabete, hawakukupiga like kwa njia, like unajua mapolisi?
Kwa njia hawakunipiga. Ile kitu walikuwa wananiambia wewe utatoa hao wengine. Nikawaambia mimi hao wengine hata siwajui, ni watu tulikutana na wao.
Mapolisi wanakuambia hivyo.
Wananiambia nitatoa hao wengine, lakini sasa nikawaambia hao ni watu tulikutana na wao, unaona, mimi siwezi nikakwambia hao ni watu wa aina gani, kwa sababu hata hii kesi yenyewe mimi mwenyewe sijui. Sasa kwa kufikia huko si nililala huko on Sunday. Kukakucha sasa ikakuwa Monday, tukaamkia Monday. Sasa kuamkia Monday ndio sasa unajua mimi sikuwa najua ule mlalamishi mwenye alinyang'anywa hiyo kitu ni nani. Sasa kufikia Monday ndio mlalamishi akakuja. Sasa unajua Huko Kabete police station.
Huko Kabete.
Aliambiwa ule mtu mwenye alikuwa ameiba gari amepatikana ako police station Kabete. Sasa waliponiingiza pale Kabete, alipoletwa pale Kabete ule mlalamishi alikuwa kabla tuonane na yeye, kuna ile kitu inaitangwa parade form. Parade, yani parade kwanza, mlalamishi kabla muonane na yeye mnapangishwa parade pale kwa seli. Na tulikuwa hiyo siku tulikuwa watu tisa kwa ile sel ndani.
Na nyinyi wote mlienda watu tisa?
Sisi wote watu tisa tulikuwa kwa parade sisi wote, lakini kila mtu ako na kesi yake tofauti.
Oh.
Si ati ni kesi
Na kwa hii
Sio timu yako.
Ah, si kwa timu yangu.
Kwa hii Kwa hii timu yako wangapi walishikwa?
Yes. Kwa hii timu yangu mimi ndio nilishikwa peke yangu, Hao wengine walitoroka kwa wakati hiyo.
Hao wengine walitoroka?
Au walitoroka. So sasa venye tulikuwa pale Kabete wakati tulipangishwa ile parade, kuna sasa huyo ofisa mwenye tulikuwa na yeye, jina lake almost ni Ondieki, nakumbuka alikuwa anaitwa Ondieki kama sijakosea. Ametupangisha pale parade. Parade yenyewe venye alitupangisha, sasa mimi nilikuwa nimepanga line ya tatu kutoka pande ya kulia, na tuko watu tisa wote tumepanga line, lakini mimi niko line ya tatu kutoka pande ya kulia. Ule mlalamishi akaitwa, akaulizwa, unaweza tambua ule mwenye alikufanyia makosa? Lakini unajua kuna kuanga na ile mpango bado ya serikali, huyo mtu hakujui, lakini serikali inaenda inamwambia huko nje, inamwambia mtu fulani ako fulani amevaa fulani, amevaa fulani. Sasa venye ule mlalamishi alikuja akapita kwa line round moja, akarudi tena round ya pili, Raundi ya tatu akienda kupita ndiye akasema nini? Aliniguza kwa bega. Unajua sasa ukitambua mtu unafaa unamguza kwa bega ya kulia.
Oh, ni ile rada kwanza anachapa rada apoteze network, mtu asijue
Chapa apoteze network, mtu asijue, aende tena arudi, akirudi sasa ya tatu ndio anasema yeye ni
lakini behind the scene alishaambiwa.
Alishaambiwa akiwa pale nje, ashakochiwa pale nje na ule ofisa mwenye alikuwa anatupigisha hiyo parade. Sasa ikaisha hivyo hiyo parade. Kaambiwa ya sawa, kaeni hivyo, kaeni hivyo. Sisi tukakaa hivyo. Na kukaa hivyo tukaamkia hii kesho ingine. Tulilala hiyo Tuesday, tukaamkia sasa hii kesho ingine on Wednesday. Sasa on Wednesday asubuhi kwa mwendo wa saa 1 hapo, saa 1 asubuhi. Sasa saa 1 hata kabla tujakunywa chai pale kwa sel, mimi nimeshaitwa napelekwa kotini.
Nataka if you share with us hiyo harakati, alikuwa na move around, si alikuwa naenda around?
Yes.
Wewe kwa moyo wako ulikuwa unasema aje?
Kwa moyo wangu, kwa sababu sikuwa najua kama huyo ndio mlalamishi, lakini Sikuwa najua kama huyo ndio mlalamishi, lakini kwa dhamini yangu ilikuwa inaniambia huyu ndio mlalamishi.
Oh, wewe pia huko unajua.
Dhamini yangu, unajua mtu anasikianga pia kwa damu yake. Unasikia kwa damu, unasikia huyu ndio mlalamishi, unaona huyu ndio mlalamishi, unasikia tu damu inakwambia huyu ndio mlalamishi. Sasa mimi nilikuwa nasikia tu kwa damu huyu ndio mlalamishi. Sasa venye aliniguza ikakuwa imeisha.
Ukapelekwa.
Tukaamkia kesho ingine on Wednesday. Mwendo wa saa 1 asubuhi kabla hujakunywa chai pale kwa sela. Ikakuwa nimetolewa pale peke yangu. Hiyo siku mimi ndio nilikuwa napelekwa koti peke yangu kwa hiyo sela. Hao wengine walikuwa wametolewa tolewa, wametolewa tolewa tu fine hapo, hao wakatolewa wakaenda. Sasa ikawa mimi ndio nimepelekwa koti. Si wale wazee nao wamejihami na vitu zao pale, mikwajo zao. Unajua hizo mikwajo zao nao wamejihami nazo. Wanasema ni mtu hatari, wanapeleka kotini wakisemanga tu mtu ni mtu hatari sana, ni mtu hatari sana, unaona? Wanampeleka kotini. Sasa kufika pale kotini, although ilikuwa ni first offender, mimi sijaifika kotini tena. Ilikuwa yani ilikuwa inanipe tension sana, unaona?
Wasiwasi.
Sababu mimi sijaifika kotini, sijaisimama kwa ile mbao. Yani mpaka nashindwa sasa, hata mtu akisimama pale kwa ile mbao anasemanga nini na anafaa aseme nini, unaona?
Anafaa aseme. Si nasikia watu wanachanuliwa pale kwa sel, unachanuliwa na wasee, unaambiwa nani useme hivi.
Bado Kuna wale utakutana na wao ambao ni wa jela zingine pengine, au wao walikuwa wamekaa jela zingine kama industry area huko, unakuta wengine wametoka huko Kamiti Main wakakuja pale mkakutania pale kotini. Sasa wakikuuliza hii kesi yako ni gani, unawaambia hii kesi yangu bana jo, nasikia ni wizi. Anakuuliza ni wizi gani? Nawaambia tulikuwa tumeiba gari. Inaonekana hiyo basi ni wizi ya robbery with violence. Hiyo usikubali, ukisomewa hiyo usikubali.
Usikubali, unaambiwa hivyo.
Unaambiwa hivyo.
Ati usikubali.
Usikubali, unaona, kwa sababu hiyo kesi ni mbaya. Mimi kuingia pale si nikaitwa tu majina zangu venye nimewaelezea hapa, Wilson Kisia Kadima, nikasema yes, your honor, niko sasa unakaambiwa wewe unastakiwa na wizi wa mabavu, umekuwa ukiiba within Nairobi area. Sasa umestakiwa leo na wizi wa mabavu, unakubali ama unakataa? Mimi nikawaambia mimi hiyo kesi hiyo mimi sijui. Kwa hivyo unakataa? Nikawaambia yeye nakataa. Sasa hiyo siku walinipea tarehe ya kukuja tena kotini. Unajua sasa mtu anaambiangwa mambo ya nini 14
14 days.
14 days alafu urudi. Sasa nayo wakunipea hiyo 14, walinipea 2 months. Walinipea 2 months kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa 9, nilikuwa narudi huko mwezi wa 11 tarehe 7. Nakumbuka vizuri hearing ya kwanza ilikuwa ni ya tarehe 7 mwezi wa 11, but niliingia pale tarehe 10, niliingia tarehe 11 mwezi wa 9 ndio niliingia, lakini tarehe ya hearing walinipea tarehe 7 mwezi wa 11. Ndio walinipeanga tarehe, so walinipeanga 2 months. Niambia niende nikae 2 months alafu tena nirudi. Sasa venye nilifikanga kule
Wapi? Inda sasa.
Industrial area sasa. Kule unajua ni rumande. Kule si wafungwa, kule ni rumande, ni wale wa rumande wenye bado hawajakubali kesi. Unajua ukikubali kesi kuna sasa kuna ile kunguru unavalishwa ile ya zebra. Hiyo umekubali, lakini ukiwa rumande kuna ile ya capital. Unavalishwa nguo ya capital ukiwa rumande. Sasa mimi nikiwa rumande pale, kufika pale kuna wale wengine pia wanakushauri ukiwa pale. Wanakuambia hii kesi ni mbaya. Wengine wanakuambia kesi bado unaweza ukajitoa. Wengine wanakuambia yeye ukikesi vizuri utaenda nyumbani. Kila maoni, si unajua kila maoni lazima utachukua ya kila mtu.
Wengine wanakupea hope.
Wengine wanakupea hopes, wengine wanakuvunja morali, wengine wanakuambia hii kesi ni mbaya sana, hii sijui hata kama itakuachilia. Nawaambia tu haina shida, juu wenyewe tushafika, itabidi tung'ang'ane tu nayo venye hii venye iko na ile kitu iko, tutaweka Mungu mbele na kila kitu itakuwa sawa. Sasa mimi nilikuwa nawaambia tuweke tu Mungu tu mbele. So tumekaa pale hizo miezi 2 wamenicoach hivyo, bado kurudi pale hiyo tarehe 7 sasa kurudi kotini tena. Kurudi si ati tulienda kufanya kesi hiyo siku, kwa sababu kule bado unaambiwa uende ukatae ndio complainer alose ile morale aache kukuja uachilie. Ndio complainer kule akikosa kukuja mara tatu unawachiliwa, unaenda home. Okay, ukikosa kuja mara tatu. Sasa wale wanakuambia enda tu ukatae kesi, usikubali kesi mpaka huyo complainer achoke akae huko nyumbani asikuje wewe uachilie. Ikakuwa mimi nakataa, nikakataa mara ya kwanza. Nikaenda tena hiyo saa venye niliitwa nikamkuta. Mara ya kwanza sikumkuta venye nilirudi hiyo tarehe 7. Sikumkuta. Sijui ni kama alikuwa ameenda shughuli yake, nikapewa tarehe ingine. Sasa nikaenda huko nikarudi huko nikamwambia sikupata complainer hakukuja. Na wakaniambia sasa asipokuja ile raundi nyingine ni kuenda utakuwa unaenda, ama kama hutaenda utapewa last adjournment hiyo ni nyingi hiyo tarehe nyingine. Kawaambia ni sawa, acha niongoje. Sasa hiyo siku ingine tarehe nyingine yenye nilipeango nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili tarehe 10. Sasa ikutokea tarehe mwezi wa 11 tarehe 7, nilipeango mwezi wa pili tarehe 10, ilikuwa ni 2012. Ndio nilipeango hiyo tarehe. Mwezi wa pili tarehe 10. Kurudi huko nikakuta yule mlalamishi kumbe aliitwa na ule askari. Unajua mlalamishi anaitangwa na arresting officer, ule askari alikushika, yeye ndiye anadili na mlalamishi. Yeye ndiye anapigia mlalamishi simu anamwambia we unahitajika kotini. Mlalamishi naye anakuja kotini, na asipokuja anasuliwa na ule askari, anaambia wewe usipokuja wewe ndio tutastaki. Ule mtu tutamwachilia, alafu wewe ndio tutakustaki. Sasa naye mlalamishi akisikia hivyo, kwa sababu ya ile tension, anakuja haraka kwa ile kesi. Sasa si mlalamishi akakuja hiyo siku bado nikakataa. Nikakataa juu nimemuona, unaona juu nimemuonanga huko station, sasa juu nimemuona huko kotini, nikakataa. Nikasema I'm not ready. Kaniuliza why, nikamwambia mimi matibabu yangu inanikataa, kwanza ningeomba kwanza your honor uniandikie kwanza barua kwanza niende matibabu. Sababu afya inakataa. Sasa unajua huko ukiwa afya yako ikiwa mbaya huko huwezi endelea na kesi. Mpaka afya ikuwe mzuri ndio uendelee na kesi. Sasa nikapewa tarehe nyingine na nikaandikiwa barua za kwenda hospitali.
Na ilikuwa ni real ama hiyo mambo na ugonjwa?
Mambo na ugonjwa hiyo ni Kiswahili tu, yani ile kujaribu yani kupoteza poteza ule mtu. Si ati unajiombea, ni ile yani unajaribu yani huyo mtu ajaribu ku lose morale, Lose hope aache kukuja, unaona?
Lose hope.
Yani ule mlalamishi lose hope, aache kukuja, unaona? Unajua akiacha kukuja utaachiliwa. Sasa inabidi mpaka mmeandikiwa mgonjwa hapo haraka haraka. Sasa mmeandikiwa hospitali. Sasa siku ya hospitali bado imefika. Hospitali bado unajua nayo koti ikisema upeleke hospitali unapelekwa. Ukienda huko unasema ulcers nini? Sasa hiyo hata una ulcers. Nawaambia niongezwe basi niandikiwe basi mchele juu sasa hiyo ugali ndio inakataa mwili. Niandikiwe basi mchele na angalau ndio nikae kae vizuri. Daktari ukimwambia hivyo naye daktari anakuandikia hapa. Sasa wewe ukirudi huko utakuwa unakula mchele, utakuwa unakula ugali. Unaona?
Najaribu kuzuia lakini sasa wewe ati ugali imekataa kuwekea mchele.
Unajaribu juu pia bado pale Niwekee mchele juu hata ile ugali yenyewe ni ugali ndogo. Unaona daktari akisema uwekee utawekewa mingi, utawekewa mpaka ijae ile sahani. Unaona?
Daktari ndio amesema.
Daktari ndiye amesema ile utajaziwa, lakini yenye daktari hajasema pale pana shida ya chakula pia bado. Pale
Si kuzuri.
Si pazuri pale, ni pabaya sana kwanza kuanzia hapo rumande, sababu ugali ya pale kwanza ndio inafanyanga vijana wengi pia wanapotea pale. Hiyo ni mambo ya rumande, tunaanzia rumande sababu hapo ndio tulianzia. Vijana wengi pia pale rumande wanapotea kwa sababu ya ugali, sababu unakuta mtu anakatiwa pale kwa sababu ya ugali, sababu ugali ya pale rumande ni kidogo. Pale watu wanadhulumika pande ya chakula. Rumande unajua unaambiwa wewe mguu moja iko raia, mguu moja iko jela. Sasa pale huwezi pewa chakula ya kutosha. Pale ni shida.
Juu wanaona unaweza toka
Unaweza toka anytime, mguu moja iko nje na mguu moja iko
ndani.
Lakini niko na swali moja. Ni ukweli pale gerezani kuna chakula cha kutosha?
Chakula ya kutosha? Pale hakuna.
Juu Kuna tofauti ya gerezani na rumande.
Na Ya gerezani, gerezani kidogo ile ni keji ya pale kidogo ni Inapimwa vizuri.
Okay.
Ile mtu akikula anasikia amekula kitu.
Hiyo sasa ukishafungwa sasa.
Hiyo sasa umevaa kunguru. Sasa unajua ukishavaa kunguru pale ni kama nyumbani.
Okay.
Unaona, mpaka wale wenyewe tunawaambia hapa ni nyumbani. Kama niko hapa life sentence, ni wapi pengine juu sasa hiyo umevaa kunguru. Unaona? Lakini pale rumande hapo panakuwa na shida ya dishi. Pale usipotumia mantiki kama hizo za daktari pale utaumia. Unaona?
Kwa hivyo gerezani, acha tuanzie hapo kwa maisha ya gerezani.
Alifikaje? Alikubali kesi?
By the way, ulikubali kesi?
Kesi tulikuja tukakesi, sababu kesi ukikesi unaanzanga na mlalamishi. Mimi sasa nilikesi na mlalamishi na venye tulikesi na mlalamishi, hata kuna askari mwenye tulikuwa naye hapo, askari wa jela aliniambia umekesi vizuri. Unaona? Haya, venye na hiyo siku nilikesi na mlalamishi, nilikesi na watu wawili. Sio siku moja. Witness ambaye alikuwa pale alikuwa ni mwenye ile gari.
Mwenye gari sasa.
Mwenye gari sasa, yeye ndiye alikuwa ni witness.
Na mlalamishi?
Mlalamishi alikuwa ni sani driver, alikuwa amepewa kazi. Ule ni driver alikuwa amepewa kazi. Sasa ule mlalamishi alikuwa anaitwa Mark. Somehow Mark. Huyo witness, sorry, huyo witness alikuwa anaitwa Mark. Sasa ule witness, ule Mark, yeye alikuja pale kotini akaulizwa, mnamo tarehe 9 mwezi wa 9 unaweza kumbuka ni nini iliendelea? Mark yeye akasema naweza kumbuka. Akaulizwa unaweza kumbuka nini? Anamsema yeye aliletewa ripoti gari yake ya kwamba imepotea. Akaulizwa wakati gari yako ilipotea ulijua ni nani alikuwa nayo? Akasema yeye hajui. Sasa pale kotini na hapo mtu akisema hakujui, hapo hakunanga kesi. Wewe hata unanga swali ya kumjibu, kwa sababu huwezi kesi na ule mtu mwenye hakujui. Una kesi na ule mtu mwenye anakujua. Ule mwenye anasema ni wewe, huyo ndio una kesi na yeye. Sasa ule mwenye si huyo, sasa huyo Mark, huyo sikuongea na yeye. Huyo nilisemanga sina swali ya kuulizana na yeye sababu amesema anijui. Ikawa hiyo siku imeisha, nikapewa tarehe nyingine. Hiyo tarehe yenye nilipewa bado ilikuwa ni 2 months, walikuwa wananipea 2 months, 2 months, 2 months, 2 months. Nikamaliza 3 years na hizo 2 months, 2 months, 2 months wakinirushaga tu hivyo.
3 years.
3 years.
Wewe unaambiwa kuja after 2 months, kuja after 2 months, 3
Kesi bado
After 2 months.
years.
Kwa sababu saa zingine unakuja unakuta jaji wameenda seminar, unakuta ikifika mwezi wa 11 majaji hawayuko, yani hizo shughuli sasa inakuwa yani kesi inasimama, unaona? Sasa kesi inasimama mpaka inamaliza hiyo 3 years. So tukakesi na wao, tukakuja sasa tukakesi na arresting officer ule saa mwenye alitushikia huko Ngoroi. Huyo sasa ndio tulikuja tukakesi na yeye, tukamaliza na yeye tena, nikaleta ule mwenye tulikuwa na yeye kwa parade, ule mwenye alichukulisha parade na kuambia ule mlalamishi jamaa ndio huyo, pia yeye tukakesi na yeye, na bado kulikuwa na askari mwingine wa scene of crime. Sasa ule wa kupiga picha nini, huyo tulikesi pia na yeye. But maaskari walikuwa watatu wenye tulikesi na wao. Sasa baada ya kumaliza na kukesi na wao, kuna kitu inaitangwa ruling. Sasa unaulizangwa na jaji, wewe uko na fursa ya kujitetea. Utajitetea ukiwa pande hiyo ama utajitetea ukiwa pande hiyo. Sasa ukiwa pande ile utakuwa unaulizwa maswali, lakini ukiwa pande hii ingine hakuna swali utaulizwa. Sasa mimi niwaambianga nitajitetea nikiwa hapa hapa mahali nilipo, juu sitaki kushinda nikiulizwa maswali. Ikakuwa sasa wewe utarudi siku ya judgment. Sasa nikapewa tarehe ya judgment. Tarehe ya judgment ya mlalamishi hakuagi. Hata officer, arresting officer hakuagi. Ule anakuaga labda ule mchunguzi wa kesi. Huyo ndiye anakuaga kwa koti ndani. Kama utaachiliwa, unajua bado ukiachiliwa bado wanaambianaga huko nje kama ameachiliwa. Wale maafisa walikushika hiyo station wanarudi wanawaambia ameachili jamaa ameachiliwa.
Unabaki tu na wakili.
Hmm?
Wakili ndo anakuja ama?
Hapana, hiyo wakati sikuwa na wakili.
Advocate.
Hapana, hiyo sikuwa na wakili.
Ulikuwa una nini?
Wakili Mimi nilikuwa nasema
Wewe one man.
Ulikuwa one man.
Nilikuwa nasema wakili wangu ni Mungu. Huyo ndio wakili wangu. Ukiuliza wakili, nawaambia wakili wangu ni Mungu. Huyo ndio wakili wangu. Sasa mimi nimeamini tu Mungu na nitaachiliwa. Sasa imefikanga siku ya judgment. Nakumbuka vizuri sana ilikuwa tarehe 19 Januari 2014. Ndio wakati sasa ndio nilifungwa. Na wakati wa kufungwa ilikuwa ni shida, sababu sasa unajua mimi ni first offender pale. Sijui kifungo ni gani. Lakini sasa venye nilisomewa pale Nilisomewa mimi nafaa kuserve death sentence kwa ile kifungo death sentence. Sasa kuambiwa death sentence, unajua sasa mimi sijui. Unaona, I'm a first offender, mimi sijui. Lakini nikiangalia kotini reaction ya watu, naona watu wamestuka sana. Sasa hiyo ndio kitu inarudi nakaa chini nashindwa, mbona watu wamestuka venye wamesikia nimefungwa hiyo kifungo. Nikaambia huyo jaji, mi hapo sijasikia vizuri. Ningeomba nitafsiriwe tena na Kiswahili, pengine hiyo kizungu ndio imenipita, nitafsiriwe na Kiswahili ndio nielewe vizuri. Sasa wakaambia ule karani wa koti aelezee. Karani wa koti akasema, akaniambia yani, wewe umehukumiwa kifungo ya Ya kifo gerezani.
Kifo.
Umepatikana na hatia, umehukumiwa kifungo ya kifo gerezani. Nakuwa ya kifo. Sasa hiyo hakuna masaa ya kupewa tena masaa ingine ya kuongea juu ushasikia. Unaona? Kuna wale maofisa wako hapo ni mamwewe. Wale wanapita na wewe kama mwewe. Kwanza ukisomewa hiyo, unapelekwa mbio mbaya sana. Unapelekwa mbio. Yaani mpaka unapita juu. Yaani unafungwa.
Ukiambiwa umefungwa Fungo la kifo.
Death sentence. Kifo. Ukiambiwa kifo unapita juu, unapigwa mpaka zile pingu za nyuma.
Jack.
Jek haraka haraka zile za huku nyuma, unapelekwa sel, kupelekwa pale sel, unaenda unafungiwa kwa sel, sababu sasa wewe umekuwa ni mtu hatari sana.
Sasa wewe baada ya nini kuambiwa hiyo kifungo cha kifo, ukaambiwa na Kiswahili, uamuzi wako ilikuwa nini baada ya hapo? Jibu lako ama kuna jibu?
Hakuna jibu yoyote unaweza jibu pale.
So ulichukuliwa
Ukishaambiwa tu hivyo ni jek na kuondoka hapo, hata hutaki kuonekana hapo tena. Kama umepelekwa kwa sel na kule kwenye unapelekwa kwa sel, wewe ni mtu hatari sana, hata hufai kukaa na hao wengine, unaingizwa na huko ndani kwa sel unafungiwa huko. Hao wengine wajafungiwa ndio, lakini wewe unafungiwa na huko sababu wewe ni death sentence hapo ndani. Sasa venye nisomeango hiyo ikafika sasa, unajua ukisomea huwezi pelekwa jela kubwa hiyo siku.
Na mbona ilifika hapo kwa death sentence haraka hivyo?
Kifungo ndio nini, kesi ndio ilikuwa mbaya, kwa sababu ilikuwa na ile exhibit ya ile gari, na bado nilikuwanga hiyo siku bado nikishikwa nilikuwa na kitambulisho changu. Sasa kitambulisho yangu bado nilikuwa nayo kwa mfuko, na wale maofisa walichukuanga ile kitambulisho yangu na ikawa kama exhibit, unaona?
Yeah.
Wakaileta pale kwa kotini ikawa kama exhibit. Sasa kukua kama exhibit ikawa yani imeweka ile kesi uzito, unaona? Sasa mimi nilikuwa naambiwa kenye nilikuwa naulizwa, toa hii kitambulisho kwa hii gari tukuachilie uende nyumbani. Sasa mimi nikashindwa nitajitoa aje kwa hii kitambulisho, na wamesema iko ndani, mpaka waliipigia picha ndani. Juu ile gari imepigwa picha na ule scene of crime imepigwa picha side ya mbele, side ya nyuma, pande na upande, na ikapigwa Picha ndani.
ndani.
Sasa ile kitambulisho ikiwa pale ndani, wamepigia picha hapo ndani.
Sasa Before tuingie kwa hiyo maisha ya gerezani, wale mabeste wako umewasikia?
So kuambia itoe.
Oh, nikiwa pale?
Hata venye sasa umetoka hivi, umewahi wasikia?
Au sijai wasikia. Mmoja tu ndio ako, hata tuliongea tu naye juzi, lakini tumeongea naye kupitia simu. Hatujaongea naye yani One on one venye tumesimama hivi, hatujaonana naye one on one, lakini ningependa pia tuonane naye one on one sababu maisha hii unaona.
Hujaonana.
Na mi nasemanga mwanaume si mtu wa kuweka kitu kwa roho. Kila kitu unaachianga Mungu, Mungu ndiye anajua venye atalipisha, unaona. Kama ilikuwa ni mbaya na kama ilikuwa ni mzuri, Mungu ndiye anajua, unaona. So mimi sijamweka kwa roho huyo ndugu yangu, ni ndugu yangu bado, nasema tu bado ni ndugu yangu. So siwezi nikasema ati nikamchukia kwa sababu ati nilienda huko yeye akabaki. Ni hivyo ndio siwezi.
So maybe you can share with us maisha pale gerezani. Ni changamoto ipi ulipitia pale gerezani? Sasa uko ndani sasa, umeingia.
Sasa Sasa nimeingia. Kitu cha kwanza mimi niliingia pale nimechanganyikiwa, kwa sababu hata watu wengi wakikuja pale akiambiwa death sentence anaingianga pale amechanganyikiwa. Hata mtu akikwambia twende hivi, we huwezi kataa, unakuanga umechanganyikiwa, unasikia hata akili haifanyi kazi, unaona. We unafikiria hiyo ni kifungo gani umepewa, yaani umechanganyikiwa. Lakini baada ya muda kadhaa, mamiezi kadhaa, ndio sasa unaendanga unakaa chapu maisha ya pale. So mimi venye Janga pale ni venye nimechanganyikiwa hivyo, hata nilikuwa nasemanga kuna rafiki yangu tulikuwa napiganga naye story nikiwa tu huko, nilikuwa nasemanga kuna story rafiki yangu tulikuwa napiganga naye story kuhusu Kamiti. Sasa nilikuwa napiga picha nasema saa hii si story, Saa hii ni real.
Ni real.
Sasa Niko hapo ndani sasa hii, unaona?
Uko Kamiti.
Nikasema sasa niko hapo ndani saa hii, sasa itakuwa aje? Mimi mwenyewe nikakaa tu chini juu bado kuna pale macoaching nini, juu ukishafungwa bado kuna marafiki, bado kuna watu wa area. Si ati unaenda hivyo bado ati hakuna watu wa area. Kama huko Kamiti mimi niliendaga nikakuta kuna watu wa area na kuna watu bado wazuri na kuna watu bado bad person, wakiwa pale bado ni bad person, wamepelekwa pale warekebike, lakini kurekebika kwao bado ni ngumu, unaona? Pale kurekebika kwao bado ni ngumu, unaona? Au bado ni bad mpaka wakiwa pale. So mimi sasa venye nilikuwa
Kuna vile mtu anaweza kuwa mbad bado akiwa kwa Kamiti.
Yes, watu wanakuanga wa bad pale bado, sababu pale inakuanga ni mara mbili pale. Kwanza most of the time mtu akienda kutoka inakuanga mambo ni mara mbili, ukuwe ni umerekebika ama ni ukuwe umeharibika kabisa. Pale ni mambo ni mara mbili, kwa sababu kupelekwa pale sio kurekebisha mtu. Mtu asikwambie ni kurekebisha mtu ati umeenda kurekebisha mtu pale. Kurekebika ni wewe mwenyewe.
Pale ni adhabu.
Pale ni adhabu. Ile ni adhabu. So kurekebika ni wewe mwenyewe. Hata wale mafande wenye wanakuanga pale kwa zamu hapo ndani, tunawaambianga wewe huwezi nirekebisha mimi. Kurekebika ni mimi mwenyewe, ni mimi mwenyewe. Wewe nimeletwa hapa, wewe uniangalie, nisiruke nini ukuta. Wewe uniangalie, nikae tu hapa na wewe. So mimi sasa nikiwa pale, hiyo tu tension yangu, nikamaliza mwezi ya kwanza, nikapatana na marafiki, wakaniambia huku hiyo kesi tutatuma appeal. Lakini sasa unajua death sentence huko, ukiingizwa death sentence, kuna block imetengwa ni ya watu wa death sentence peke yake. Hiyo ina watu wa life sentence ama ina watu wa miaka hizi zingine, au ni watu wa death sentence. Sasa watu wa death sentence ukiwa pale kuota jua ni dakika 30. Kuota jua
Nusu saa.
Nusu saa. Hiyo dakika 30 ni ufue, hiyo ni ufue nguo zako zenye uko nazo, kwa sababu pale unapewa kunguru moja, upewe mbili, unapewa moja. Hiyo ingine wewe wanasemanga wewe mwenyewe utahustle na huko ukishaingia huko ndani. Wewe upewi mbili juu ukishafika pale
Kuna vile unaweza hustle ukiwa ndani tena.
Ukiwa pale ndani kuna marafiki, unajua unakuta kuna mwingine ako na kunguru tatu, anakuambia anakupea kale kake kamzee kale kakubadilisha tu, ukifua hizi zako zenye umepewa wanakupea yako unabadilisha hiyo. So sasa mimi nikiwa pale tukiotanga tu hiyo jua ni jua niliota jua dakika 30 niliotanga almost 5 years. 30 minutes, 30 minutes, 5 years, 30 minutes, yani kila siku tulikuwa nafungulia yangu masaa ya asubuhi. Almost most of the time masaa ya asubuhi ndio tulikuwa nafungulia yangu. Kwa nafungulia yangu kitu saa 4, saa 4 ikifika saa 4:30 tunarudishwa ndani. Nakaa mpaka kesho tena saa 4. So God bado alikuja na akaguza bado president pia, sababu president alikujanga akaleta amnesty huko.
President mgani?
Uliingia tukiwa na president mgani?
Mi nikiingia huko ni tulikuwa na Kibaki.
Kibaki.
Tulikuwa na Mwai Kibaki.
Tukakuwa na Uhuru, hujamuona.
Uhuru Uhuru hiyo sikuona uongozi wake. Uhuru alimaliza akaenda, sasa ndio tukaingia kwa Ruto. Nimetoka na Nimetoka na Ruto.
Tukaingia kwa Ruto. Na hata Kibaki ni kama umekuwa na yeye akiingia ama akimalizia?
Akimaliza.
Akimalizia.
Akimalizia.
Kibaki nimekuwa naye akimalizia. Kibaki nimekuwa naye akimalizia.
Kwa hivyo total years umechukua pale ni
Years nimechukua pale ni 15 years.
15 years from 2012.
From 2011.
2011.
2011 to 2026.
Tarehe 9 mwezi wa 9 And to 2026.
Hey.
15 years ndio nimechukua pale. So tukiwa pale
Kwa hivyo hata saa hii mtu akikwambia Uhuru alikuwa president huwezi amini.
Siwezi amini. Hiyo ni story nasikiaga, unaona, sababu sijaona uongozi yake. Sasa tukiwa pale kwa hiyo harakati sasa venye Uhuru aliletanga hiyo amnesty, kuna watu waliachilianga walikuwa wamekaa sana, sababu unakuta kuna watu wengine pale wamekaa Uhuru.
Uhuru ama Ruto?
Unakuta kuna watu wengine wamekaa pale sana. Juu kama hiyo siku ndio sasa si tutolewe hiyo death sentence turudishwe life sentence, kwa sababu tulitolewa death sentence tukarudishwa life sentence. Sasa hiyo siku aliachilianga kuna mtu mmoja alikuwa amekaa 42 years, I remember.
42 years.
Alikuwa amekaa 42 years. Huyo aliingianga wakati ya baba ya Uhuru. Na Uhuru sasa ndiye alikuja kumwachilia akamwambia enda nyumbani. Na hata hao wenye aliwaachilia, kwa sababu mwenye alikuwa amekaa miaka kidogo hiyo enzi ilikuwa ni 17 years na ilikuwa ni Madamu wa Lang'ata. Na alirudi akawaita wote mpaka huko State House. Kaenda kaongea na wao, kawachunia kenye aliwachunia, hiyo hatukujua kwa sababu tukiwa huko ndani unajua ni story tunasikianga, hiyo hatujuagi. Ikakuwa sasa ni hivyo. Sasa venye sisi turudishango hiyo life sentence, ikakuwa maisha ni poa. Sasa unajua sasa huko tulikuwa tunasema ukiwa life sentence ni afadhali kuliko ukiwa death sentence.
Juu hujui wewe utauliwa lini.
Sasa ukiwa
Unasikia unaweza uliwa.
Mashini, president akisema ile mashini, kuna kuanga na mashini ya kunyonga watu pale. Inakuanga Kamiti peke yake, jela zote za Kenya inakuanga pale Kamiti. Sasa Kamiti main prison, unajua Kamiti ni mbili, kuna Kamiti medium, hiyo ni jela ndogo, ni jela ya kilimo, na kuna Kamiti main, ile jela kubwa sasa. Hiyo ndio inakuanga na mashini na hiyo ndio jela kubwa Kenya mzima. Sasa
So rais akisema
Rais akisema hiyo mashini igurume, ikiguruma, wewe ukiwa death sentence itaguruma na wewe. Unaona? Ukiwa death sentence, lakini ukiwa life sentence, rais anaweza sema wacha nitoe watu kiwango fulani. Ukiwa pale life sentence unaweza saidika na utolewe. Lakini ukiwa death sentence huwezi angaliwa.
Sasa juu Uhuru alikuja akabadilisha kila kitu, ndio ukapata nafasi sasa ya kuingia life sentence.
Nikarudi life sentence. Life sentence. Sasa nikiwa kwa ile life sentence bado nilikuwa nimeappeal. Kwa sababu tukifika pale ukimaliza 14 days unafaa kuwa umesha appeal. Sasa nilikuwa nimeappeal High Court. Sasa tukirudishwa life sentence bado nimeappeal. Sasa si appeal bado ninaongoja, unajua nilituma ile wakati wenye niliingia huko 2014.
So uliappeal aje?
Kwa appeal ni kuna paralegal wako pale, sababu pale kuna ofisi ya paralegal, ni kama ni ofisi ya mawakili yenye inasaidia wafungwa pale ndani, na nashukuru sana ama jamaa wanga wanasaidia watu sana, na waendelee tu kukuwa na hiyo roho ya kusaidia, sababu hao kama si hao pia mi bado singekuwa hapa penye niko saa hii na nyinyi. Unaona? Pia wale nawashukuru sana, naombea Mungu pia awafungulie njia, pia wakuje watusaidie bado huku nje pia. So wale ndio walinisaidianga wakaniandikianga ile appeal. Hiyo appeal sasa, unajua kuna wale maafande pia wako hapo, na kwa sababu mfungwa wewe huruhusiwi kukaa na kompyuta. Kompyuta inakaanga na maafande. Sasa lazima uende kwa afande umwambie tunataka tutumie mtu appeal. Kama ni appeal mtumie kwa haraka, kwa sababu pale appeal watakangi mchezo na sababu hiyo ni haki yako. Nikatuma appeal hiyo 2014. Tukakaa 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 tukasukumana tukasukumana tukasukumana. Appeal yenyewe ilikuja kuniita 2019. Ndio ilikuja kuniita lakini kwa hiyo harakati bado kutembea tembea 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 county to county bado tumetembea.
Unatembezwa kwa jela zingine.
Kwa hiyo harakati Kwa jela zingine, kwa majela zingine.
Oh, kwa majela. Oh, si ati unapelekwa kwa jela moja.
Hapana, si haupeleki kwa jela moja, sababu pale hivyo unaambiangwa mfungwa achagui Mfungwa achagui jela.
Jela.
Kwa hivyo mahali utapelekwa hapo ndio utakaa. Ukiwa pale unaambiwa mfungwa achagui jela. Kwa hivyo Ni jela zenye nimeenda almost jela kama nane zenye nimetembea tu hapa Kenya.
Sasa ulienda jela ngapi?
Jela kama nane. Nimetembea Naivasha, nimetembea hiyo Kamiti, nimetembea Nyeri, nimetembea pia Kodiaga, nimeingia hiyo Kamiti Medium, nimeenda Kerugoya, nimeenda Embu, nimeenda Nyeri Medium. Unajua sasa jela kubwa kubwa zinakuwa na jela mbili.
Na kwa nini mnatembezwa?
Kutembezwa pale bado kuna wale wafungwa bado wako na wivu na wafungwa wenzao. Wakiona bado kuna vile yani bado unaelewana na watu sana pale ndani, mfungwa mwingine anaenda na kuchochea huko, pengine wanajuana na askari huko mbele, inakuwa na pengine tena kwao wako sawa, unakuta pengine yeye ameenda huko kwa welfare, ameongea na welfare, ameambia welfare, mimi nataka nitumiwe pesa hapa kama shilingi 20,000. Hiyo 20,000 si ati anaitisha ya kununua ya chakula ama kununua mbuzi. Anataka we utoke hiyo jela uende jela ingine, uende ukatesekee huko jela ingine. Naye unajua sasa mimi nikiwa pale mimi nilikuwa nawaambianga mimi naishingi juu ya Mungu. Mimi siishingi juu ya binadamu. Kwa hivyo hata huko kwenye nitaenda nitakuta wafungwa na nitakuta askari na tutasukumana tu na wao vile tumesukumana na nyinyi hapa.
Pale gerezani najua kuna wanaume na unajua watu huwa mtu wanapikiana, unaweza pikiana na wewe Hivyo. Umewahi pitiana na mtu pale gerezani labda Ikaleta pale noma?
Mkakosana hivi? Vurugu.
Kukosana naye iko pale, kukosana naye iko sababu naambiango chuma mbili wakati zimewekwa mahali pamoja lazima zigwaruzane. Unaona? Sasa pale ni wanaume tupu wako pale, kwa hivyo wanga tunakosana. Unakuta tumekosana kimaongeo, sababu unakuta pengine nimeguza kitu yako na sikuwa najua, na unajua mtu anakuwa wale wafungwa pale pia
Na kuna kupigana hii real Physical,
Physical fighting.
watu hupigana, na pale ukipigana sasa ndio umeharibu kila kitu.
Kabisa.
Sasa pale ukipigana, ukijaribu kupiga mwenzako ndio utajua hapo si kwenu, juu utakanyagwa na wale watu. Serikali itakukanyaga sana. Wale wanakuwa wamefundishwa kukanyaga mtu. Wale kukupande kukanyaga wanakanyaganga, wanapiganga mpaka mtu na rungu pale, hata wanaweza kuvunja mpaka mguu. Juu hata kuna watu wengine huko mpaka saa hivi venye tunaongea na wewe wamekalia wheelchair, walikuwa tu wametembea tu hivi venye tumesimama na wewe, walikuwa wanasimamanga hivi, lakini saa hii hawezi simama sababu ya pale. Pale kuna yani hiyo mkipigana hii kupigana tu hiyo, Yani ukipigana tu pale, usipigane ukitaka vizuri, kwa jaribu kuwa mtu mpole.
Ikileta kichwa ngumu.
Mimi nilipigananga mara moja na hiyo mara moja venye nilionesagwa nisemanga hata sitaiguza mtu, yani ni mpaka pale panakufunza mpaka kukuwa mpole. Yani pale inakufunza mpaka kukuwa mpole na kukuwa na subira, yani huwezi chukulia kitu kwa haraka, yani inakuchukulia yani unafanya kitu polepole, hata kama kitu imetokea kubwa namna gani, wewe unaenda polepole. Ndio ukikuwa na haraka utaumia. Yani unakuwa mpole kabisa, yani pale inakufunza ukuwe mpole,
Unyenyekea.
Unanyenyekea. Juu sasa pale unaambianga yuko kwenu, wanakuambianga kama ulishinda chief, ukashinda raia, ukashinda askari wapo kwenu, sasa venye umeletwa hapa sisi huwezi tushinda.
Hautatushinda sisi.
Sisi huwezi tushinda, sisi ndio mwisho. Anakuambianga sisi ndio mwisho. Anakuambia mpaka wakileta masoja hapa.
Uliza swali upande wangu, sababu wewe ulishikwa kuwa kijana mdogo sana, sababu tumeachana na wewe hiyo miaka, bado tuko na energy ya kucheza mpira, tunacheza ligi, tuko na energy kabisa, tunapiga gym, tuko na vifua, kila kitu, si ni kweli?
Yes. Yes. Yes.
Hayo yalifanyika. Wale wanaoingia wewe ukiwa pale sasa gerezani, sababu kuna mahali pale uliniambia, hata kama ni kwa interview pia utaniambia, utawaeleza umechaguliwa kuwa kiongozi pale kwa sababu ya tabia mzuri. Kwa kila jela umeenda bado umekuwa kiongozi, lakini kuna wale ambaye wanashikwa, wale vijana wadogo ambaye wanashikwa, wanakuja wanapokelewa aje? Wanapokelewa aje pale gerezani sasa?
Asante sana Bwana Munjali kwa kunikumbusha, sababu kidogo nilikuwa nimesahau. Unajua tumeongea mambo mingi nikasahau.
Kweli ni mengi.
Vijana wadogo, so vijana wadogo wakiingia pale,
Sikia ni
vijana, so nitawaomba
Ukisema pale hata wengine pale
msikize vizuri, msikize vizuri. Vijana wadogo watakapoingia pale gerezani, pale panakuanga ni shida mingi sana, sababu unaambianga ukiingia pale vijana wadogo wanaambianga kuna watu wengine wanawaambia mambo mzuri na kuna wale wanawaingiza mahali pabaya, sababu pale panakuanga kama timu mbili. Unakuta pale pana timu mbili, kuna ile timu ambayo ikiona kijana mdogo inamuita inamwambia kuja, inamwambia hey, hapa ni gereza, hapa mambo si hapa kuendagi hivi na hivi, na usichungulie vitu za Unaona?
Za watu.
Lakini kuna timu ingine ikimuita pale namwambia wewe wachana mambo ya watu, usisikize mambo ya watu. Jela mtu anakaanga yeye kiyeye, unaona? Wale wanamwambia hivyo yeye kiye. Sasa wanataka yakae yeye kiyeye ndio asipate ule mtu wa kumshauri, hao watu ni watu wabaya, unaona? Sasa wakimshauri hivyo, na sisi tunajaribu tunafika mbele yake. Kuna rafiki yangu pia aliachiliwa juzi, ni wa Kibera huko, anaitwa Marjan, tulikuwa tunasaidiananga na yeye hiyo kazi. Vijana wakikaa vijana wadogo, sababu mimi nilikuwa nimechagulia huko bado kama kiongozi wao, sababu wameniangalia wakaona hakuna mtu anaweza ongoza, labda Kisia ndiye anaweza ongoza, Kisia ndiye anaweza ongoza pale, unaona?
Ulikuwa unaongoza watu kama wangapi?
Nilikuwa naongoza watu kwa hao, nilikuwa naongoza watu 300.
300.
Watu so tatu Kwa ile hao yangu yenye mimi nilikuwa nakaa.
Kwa stream yako.
Kwa hivyo hapo pia umetoka na leadership
Leadership pale.
Nimetoka na leadership skills pale kwa sababu nilikuwa naongoza watu so tatu, na kwa wale watu so tatu unajua huko hivyo kunachaguliwa ni kama kura MCA huchaguliwa.
Wana vote pia.
Si ile kuvoti ya kuvoti hivyo, lakini wanavoti ni wanapanga line.
Yaani tuko kadi.
Kama mimi sasa nimesimama hivi na wewe umesimama hapo, sasa wewe watu wako watakuja wasimame nyuma yako na mimi watu wangu watakuja wasimame nyuma yangu. Sasa kwa ile hao unakuta yani wale wakaangalia wakaona kiongozi anaweza kuwa ni Kisia. Enyewe mimi hata saa hiyo sitaki hiyo uongozi, lakini wananilazimisha, wananiambia we enda, we ndio kiongozi.
Sasa kiongozi anasaidiaje hawa wafungwa?
Sasa kiongozi venye anasaidia pale, sasa venye umesema hao mavijana wadogo wanakaa pale, tunawashauri, tunawaambia hapa hivi ni jela. Mi kwanza ni kitu ya kwanza nilikuwa nawaulizanga uko na miaka ngapi? Kitu ya kwanza hiyo ndio kitu yenye tulikuwa tunaanzia. Namuuliza, "Wewe uko na miaka ngapi? Unakaa kijana mdogo." Unakuta kijana ananiambia mimi sasa ndio niko na 19 years ama niko na 20 ama 21. Namwambia you are young but penye umekuja ni kwa watu wazima. Unaona, but you are still young. Sasa si ndio tunamwambia ile timu yangu na huyo kijana mwenye nakwambia, huyo best yangu huyo wa Kibera, mwambie you are still young. Najua hapa ni jela na bado uko na maisha. Namuuliza umefungwa miaka ngapi? Kijana ananiambia nimefungwa sema 20 years. Hiyo ni 13 years pamoja ukiondolewa ile remission. Namwambia hiyo ni kidogo, hiyo usikufe, usikate tamaa na usijiingize kwa hii shughuli ya kijela. Unajua shughuli ya kijela umeambiwa kweli? Ananiambia hajaambiwa. Mwambia kama hujaambiwa hapa watu hapa wanaoleka. Ananiuliza wanaoleka Kwa jela.
Kwa jela.
Hawa vijana wadogo.
Au vijana wadogo kwa jela. Namwambia hapa watu wanaoleka na kuoleka ulazimishwi. We mwenyewe ndio utajitakia.
Yaani kunaendaje? Unakatiwa.
Vile mwenye venye unaenda kati ya demu, unamwambia yenyewe wewe uko mrembo.
Wanaume kwa wanaume.
Sasa wanaume kwa wanaume, mwanaume anakuangalia hivi anakuambia "Jamaa, na uko mrembo." Namuuliza uko niko mrembo kivipi? Sasa unajua vijana wadogo naye ajui kwa nini anaulizwa. Juu unakuta ule mtu ameganda huko, amekaa karibu miaka mbao huko hivyo ameganda mbaya sana, unaona? Miaka mbao, miaka 30 amekaa huko.
Hajaiona mwanamke.
Hajaiona mwanamke. Sasa akiona kijana mdogo anamwambia wewe ni mrembo.
Namwaga mate.
Sasa huyu kijana naye hajui ni kwa nini huyu mtu anamwambia ni mrembo. Sasa huyu kijana kumchekesha tu kidogo tu hivyo, ameona basi huyu sasa amejitupa, unaona? Unakuta yani kijana ameanza kununuliwa vitu mzuri mzuri huko.
Huko kuna duka. Pia wafungwa pia wako na pesa.
Kuna kantini huko.
Na wafungwa wako na pesa.
Kuna ile kantini. Sasa wafungwa nao ni wale wenye wameuza mashamba huko kwao. Unajua kuna wale wameuza mashamba wanakula mali huko polepole. Kuna wale wako na mali huko nje kwao wanauza mashamba huko nje au sasa wanakulaga mali yao huko polepole. Sasa upatane na mtu kama huyo, ndio kuna kantini pale. Kijana unakuta yeye amekaa karibu miezi 3 miezi 4, kujua ametoka huko hivyo, raia alikuwa anakula vizuri. Akifika pale miezi 3 miezi 4 anataka vitu mzuri.
Mimi naomba unielezee. Mfungwa pale anakuwa hiyo uhuru ya kukuwa na pesa. Oh, wanakubaliwa kuwa na simu?
Si pesa. Simu iko pale kwa welfare. Welfare. Kuna welfare imetengwa, ile ni ya wafungwa ya kwenda kupiga simu. Ukitaka kitu yako kuitisha kwa watu wako, unaenda pale kwa welfare. Welfare unaongea kwa simu ya welfare, unaitisha watu wako chenye unawaitisha, alafu ikifika pale kuna documentation pale, kuna ofisi ya documentation pale. Hiyo documentation ndio inaweka vitu za wafungwa zote mpaka hiyo pesa inawekwa pale documentation. Sasa mfungwa akitaka kutumia, kuna anaenda pana, kuna process anafuata, anaenda pale documentation pale ni kama bank. Anaenda anasema yeye nilikuwa nataka ku withdraw hata kama ni 10,000. Anaambiwa ulikuwa unataka ku withdraw, sawa, kama unataka ku withdraw kuna ile receipt anaandikiwa hiyo 10,000. Na hiyo receipt si ati anapewa, sababu saa yeye kwani akiandikiwa 10,000 atapeleka wapi? Inapelekwa kwa welfare, sababu welfare ndio akona ile mambo za mikate nini, maziwa, Tishu, sabuni nini, mafuta, hizo ni welfare ndio ako nazo hapo.
Tishu.
Sasa ile receipt yako itapewa welfare. Sasa wewe kenye unataka unaitisha welfare ndiye anakuletea pale ndani, si ati mfungwa ako na pesa.
Sasa ndio hawa vijana wadogo sasa wanaona.
Hao vijana wadogo sasa wakiona mtu amenunua hizo KDF, zilikuwa ni KDF, pakiti moja iko na tusita. Kijana sasa akiona hizo KDF anaona na ule mtu anakula vizuri. Sasa juu ya ile tamaa, juu ya ile tamaa Na anakuwa rafiki ya ule mu.
Anakuwa rafiki.
Sasa.
Sasa juu mimi sina kitu, juu yenyewe mimi sina kitu, anaona mimi ni wa ujinga, anaenda kwa jamaa mwenye ako na Lakini sasa unajua mimi nilikuwa nawaambiaga aje, wewe ukipotea ni kupenda kwako, sababu mimi nishakufikishia yangu, mimi nimenawa, nimeondoka.
Kuna kitu. Na hapo hapo sasa urafiki huo ilikuwa inafanyika mpaka mtu anakuwa kama bibi na bwana.
Urafiki inafanyika mpaka sasa hakuna kitu yenye naficha pale. Unajua huyu ni bibi ya huyu, unaona, na ukijaribu na mtu mwingine akienda jaribu kwenda kama anaenda kumtongoza, inakuwa ni vita.
Wanapigana mpaka kiwango gani?
mpaka Wanauana.
Ha? Kwa gereza.
Wanauana.
Wanauana.
Kuna wenye wameuana.
Kuna watu wanauana, wameua, kuna wenye wameuana
Yaani mtu anaua mwenzake kwa ajili ya kupenda mwingine.
sababu ya kupenda mwingine.
Sababu ya mapenzi.
Sababu ya Kwa jela, kwa sababu ya mapenzi.
Kwa jela.
Unakuta mwingine ameua mwingine, alienda kutongoza bibi yake.
Na sio bibi tu, ni mwanamke.
Ni mwanaume, Ni mwanaume,
Mwanaume mwenzake.
Mwenzake.
Ni mwanaume mwenzake, si mwanamke, ni mwanaume mwenzake anaua mwingi. Kuna mtu huko hivyo ako na ameua almost watu watatu.
Ameua.
Watu watatu, three people.
Mkiona.
Tukiona live na askari akija anaambiwa, hebu jaribu kukaribia nikuoneshe pia wewe. Askari kusikia hivyo, kwani kuna mtu anataka kukufa?
Hakuna.
Hakuna mtu anataka kukufa. Juu amechonga.
Hadi askari pia wanaogopa.
Anaogopa pia yeye, hataki kukufa. Kwani atakubali kukufa kwa sababu hana bunduki pale ndani? Bunduki, unajua jela ndani bunduki haingii. Bunduki zinakaanga huko nje. Kwa jela zinakaa huko nje.
Pale ni rungu tu.
Pale ni rungu tu pale ndani. So vijana pale njia kidogo hivyo nini, wanakujaga wanapotea na hiyo njia.
Na nyinyi wewe kama kiongozi, ni hatua gani unaweza chukua kwa wakati huo? Mtu unaona wewe ni kiongozi anaua mwenzako pale, ukiona tu hivi.
Sasa pale kuna kuanga na serikali. Huwezi chukua hatua mkononi kwa sababu ati wewe ni kiongozi, uchukue hatua mkononi ati uanze kupiga mtu ati kwa sababu mnafanya so and so. Pale kuna process ambayo inafuatangwa. Sababu saa mimi ni kiongozi, mimi ni ripoti tu nitapeana pale kwa serikali. Unajua bado kuna wale wa kwa nyumba hawafanyi hiyo kitu, kwa hivyo wanachukia ile kitu, unaona. Kwa hivyo wakiiona bado hata hao wenyewe watanisaidia kupiga nduru, unaona. Na wakipiga nduru wanga wanasema we kiongozi, wewe ndio tunaangalia Wote.
Eh, wewe ndio tunaangalia.
Ninakuwa wewe ndio tunaangalia, tuone vile ile hatua utachukua na hawa watu. Sasa unajua wakiniambia hivyo, mimi ile hatua nitachukua, nitawachukua niwapeane kwa serikali. Sasa unajua kama ni usiku, tuseme ni usiku, unajua mlango ya jela ifunguliangu usiku, mlango ya jela inafunguliangu asubuhi. Kama ni usiku inafunguliangu asubuhi masaa ya hesabu. Unajua huko watu wanahesabiwa, wanahesabiwa mara sita kwa siku. Sasa ile hesabu ya asubuhi ile ya kwanza hiyo sasa hiyo serikali kisha mkubwa akishamaliza dio akishamaliza kuhesabu hesabu yake, unamwambia yeye mkubwa, kuna maneno, naye mkubwa nakuambia yeye sema maneno. Maneno ile ambaye iko, kuna watu hapa wamelala wakitombana, unajua sasa hatufichi. Ni kitu iko live, unaona. Ni kitu iko live, hakuna kitu tunaficha. Anauliza ni akina nani hao, mwambie ni akina nani hao, na nawaita kwa majina kwa sababu hakuna mtu mwenye simjui kwa majina pale, ila si watu wote Wote nawajua kwa majina.
300 people unajua wote.
Wote ni nawajua kwa majina, ikitajua unamjua kwa majina. Kuna mwenye sijui jina yake kwa 300 people. Hata kama sijui zote mbili, kwa sababu kuna register wanga tunaandika pale. Mi kama kiongozi kuna register wanga nawaandikia pale. Kwa ile register sasa hapo ndio nawajulianga majina. So tukiwa pale au mimi nikiwapeana kwa gava, gava wanawachukua hiyo asubuhi, wanaenda nao kule kwa ofisi kwa DO sasa, kwa ile ofisi yenye DO anakaanga. Sasa unajua wakiingia kwa mkono wa serikali, sasa sisi wafungwa hatufuatiliangi ikiingia kwa mkono wa serikali.
Hamjui imefika.
Aya, sasa ile kitu wanga tunafanya, tunarudingi tunakaa kwa nyumba, inakuwa mnaonaje, tukae na hao watu ama tuwahamishe? Inakuwa watu majority rule, nawaambia majority rule, nyinyi ndio wengi, nyinyi ndio waamu na nyinyi na mimi nilikuwa nashindaga nikiwaambia, sio mimi kiongozi kwa hiyo, mimi ni ile tu mmeniambia nisimamie, nyinyi ndio viongozi, kwa hivyo nyinyi ndio mnaamua. Kwa hivyo hao watu tuwafanye aje? Inakuwa hao watu wahame, watu wote wanasema hao watu watu wote wahame. Sasa itakuwa itabidi sasa ni mimi juu mimi ndio kiongozi, inabidi tena nichukue jukumu la kuwahamisha tena. Inabidi tena nirudi kwa serikali niwaambie wale watu wamekataliwa huko kwa nyumba. Sasa mtafanya aje? Mtatubadilishia hao watu wawili. Mtatuletea wengine kutoka nyumba zingine kwa nyumba, mtoe wale, mlete wengine. Na hivyo ndio serikali wanga wanafanya, wanatenganisha wale, mwingine anaenda nyumba ingine na mwingine anaenda nyumba ingine, wanatoa mwingine kwa nyumba ingine wanamleta pale, na mtoa mwingine kwa nyumba ingine wanamleta pale.
Yani replacement.
Na sasa hao wamekufa hapa, wanapelekwa wapi?
Wale wamekufa pale,
Wale waliuana.
Wale wakikufa pale gerezani, watu wao ndio uwanga wanaitwa, kwa sababu ukiwa pale gerezani kuna uwanga unahojiwa, the first thing unahojiwa kwanza.
Tena details.
Unapeana details za kwenyu nini, kila kitu, sub chief nani, ndugu yako, mpaka unaulizwa ukipata shida hapa unaweza ambia nani, na unaweza ambia mama, leta namba ya mama, unaambiwa leta namba za watu wawili. Yani unaona, yani namba
Na kwa hiyo harakati wewe, mama na baba wako like, familia.
Oh, Mimi pande yangu sasa, mimi kwa hiyo harakati kidogo mama alikata kwanza, ndugu yangu ndiye alikata roho, alikuwa wa mbele, ndugu yangu, lakini nikiwa gerezani.
Ukiwa gerezani, sio?
Hiyo sikuhudhuria mazishi, ukiwa huko huwezi hudhuria mazishi, hujaruhusiwa. Lakini walikuwa wanaongelea hiyo sheria itapitia, itaenda bunge ipitishwe, watu wakuanga wanapelekwa mazishi. Ah, tukakakaa bado tulirudi tukakakaa, ilikuwa 2021. Ndio naye mother alikujanga akakata roho pia yeye, nikiwa tu pale kakata roho tu bado nikiwa tu pale mother. Lakini sasa venye mother naye alikatanga roho, watu wangu nao ni kama walijuaga hawataniambia. Na walifanyanga mzuri juu hawakuniambianga on that day. Sasa mimi nimeishingi nikienda pale kwa welfare, hakuna namba ingine naenda kupiga, yani kitu ingine, yani kuna kitu ilikuwa inaniambia tu niende nipige tu namba ya mama juu nimemiss sana, hata nisikie tu sauti ya mimi napiga namba ya mama hivi nasikia inaniambia inaingia voicemail. Sasa nashindwa, juu alikuwanga ameniambia hii simu yake inakuwa na shida. Narudi nakata, naona acha nitamjaribu tena kesho. Kesho ikafika, kesho yake tena inafika tena, naenda hapo kwa welfare, naenda hapo kwa welfare tena nampigia tena inaingia voicemail. Ai, nikapiga hivyo wiki 3. Ai, nikaona imeingia voicemail sana hii simu. Nikapigia sister yangu. Nikamuuliza, "Sister, mambo?" Akaniambia poa sana. Mnaendelea aje huko? Akaniambia wanaendelea tu poa. Nikamuuliza na mother ako aje? Kwa mother ako poa, ako poa. Nikamwambia mother Hakuniambia bado ukweli sababu unajua bado matanga ilikuwa inaendelea.
Hakuambia bado ukweli.
Kamwambia sasa fanya aje? Huwezi mpelekee hii simu yako niongee naye juu alikuwa ameniambia ile simu yake imeharibika. Umpelekee niongee naye juu sasa nimekaa sana bila kuongea na yeye. Nataka tu nisikie tu sauti yake niridhike. Ikakuwa sister ameniambia juu mother sahi bado yeye ni mwenyewe ndiye aliniambia bado ako mbali. Angeweza kufika huko kwa nini? Angeweza kufika huko. So mi nashukuru sana tena kwa ThermoG TV kwa wakati huu tena. So mi kwa hiyo mafunzo yenye tumeongea pale, mi ningetaka tu nimalizie tu nikiambia mayouth kuhusu hiyo crime. Kama mayouth penye wako kama wananisikiza, tafadhali sana usikae na bad company. Pia angalia ule rafiki mwenye unatembea na yeye. Juu rafiki ndio unakutana kuingiza mahali pabaya. Vitu kama hizo.
Na wenye wako na uwezo wenye ungependa wakufanyia aje?
Wale wenye wako na uwezo, mi ningeomba waweze kunisaidia kwa sababu maisha yangu saa hii mimi penye niko saa hii sina mbele wala nyuma, sina mbele wala nyuma. Mimi nimetoka pale bado niko kwa giza, unaona?
Kweli kweli.
Ndio hiyo familia ndio hivyo venye nimewaambia venye kulienda. So mi saa hii niko tu hivyo saa hii venye unaniona venye nimesimama hapa, niko hivyo, niko tu na nguo moja ya kubadilika peke yake. So mi ningeomba kama kuna mtu anaweza akajitokeza tu akaamua tu anisaidie, Naweza furahia sana, naweza sema Mungu ambariki sana na amjazie kila kitu.
Kweli. Kweli.
So
Okay, watazamaji, kila mtu hapa, mimi nashukuru kama Amina Munjal pamoja na ThermoG TV. Ningependa sana kwa wale ambao wako na institution kama shule, makanisa, msikiti, mahali popote ambao mko na mikutano zenu, muweze kumwalika huyu kijana ili aweze kupeana elimu kwa watoto wenu, ili kuelezea maisha ya jela, na maisha ya jela si nzuri. Maisha ya jela ni kitu ambacho sisi wote tunastahili kuepuka. Kwa hivyo mimi naomba unapokuwa na msaada wako yoyote ile, unaweza mtumia kwa nambari yake, na pia kama unaweza reach out ThermoG TV ama Amina Munjal pale kwa mtandao. Jamani, jaribu kusikiza history yote iweze kuifuatilia sana, na utapata elimu ambaye utaweza kuambia kijana yako aweze kuepuka na mambo na crime.
Naomba tumsaidie, tumshikilie na tuweze pia kusaidia wale wengine ambaye wajafika kwa hicho kiwango. Tuko hapa kwa ajili yenu, ama vipi ThermoG TV?
Amazing. Mimi pia ningeomba sana tusupport jamaa, ndio anaanza maisha, eh? Bado ako tu venye unamuona hivi. Mtu tu yeyote mwenye anaweza jitokeza kumsaidia kwa njia lolote, tutashukuru sana, na the floor is open for everyone. Mwenye ako na support yeyote tumsaidie, hata ukimbuyia hata kanguo, eh, juu niko sure hata hii amepewa ya kuomba.
Kuomba. Yes, kuomba. Yes.
Eh, juu alireform, ingekuwa bado hajareform hii angechukua, lakini ameomba na akapewa. Mimi ningewasihi sana tuweze kumsupport hata kama uko na kanyumba pale, mlipie kanyumba hata kama ni one month. Eh, unajua one month mtu akikulipia, at least next month wewe ni kijana
Utajipanga.
Hata kibarua.
Utajipanga.
utakatch up. Eh, kibarua ukiwa na kazi, tafadhali unamuita tu amereform na
Unamuitia.
Wasiwasi yoyote.
usikuwe na shaka yoyote, amereform.
Tuko hapa kwa ajili yake.
Eh, na in any case you can reach out to us. Ako na namba yake, labda utashare namba yako tena.
Atasema.
Namba yangu ni 0785, ni Airtel lakini 0785 572 414. That is my number.
Unapatikana wapi?
Na almost napatikana Gataka Town, Munjal area.
Na ungependa kazi gani sana sana?
Munjal ni nini?
Ungependa kazi gani? Labda kuna mtu hapa anaweza kupea kazi.
Mi ningependa kufanya biashara. Mi ningependa kufanya biashara, biashara ndio ningependa, ndio biashara ndio naona inaweza ni fit. Kulingana na maisha yangu mahali imefika, biashara ndio naona inaweza ikanifit.
Juu
Hata kama ninaweza fungua hata kama ni ya nguo, hiyo bado itaniboost. Hiyo ni
Kuna ule mtu anasema, mimi niko na kazi naweza mpea, na sana sana unapata hata wanabiashara wanaanza na kufanya kazi kwingine, ndio wanakuja
Unaajiriwa kwanza.
Ndio
wanafungua yao.
haina shida, hata hivyo bado ni sawa, it is a good idea. Bado naweza fanya job kwa mtu kabla nikuje nikachapu. Unajua sasa ukiwa pale unajishikilia, lakini sasa utakuja ukachapwe kivyako, sababu si ni wanaume ndio.
Aha, umepeana namba yako na pia naye ThermoG TV atapeana namba yake kwa yule mtu ambaye anamtrust yeye, utamreach out na mimi pia nitapeana ya kwangu ili pia uweze kutu reach out zaidi. Ukitaka kujua mengi zaidi, tutazidi pia kukuelezea sana ili tusaidiane, tusaidie hii generation ya kesho pia. ThermoG TV.
Asanteni sana. Hii ni runinga ya ThermoG TV na hii kipindi inaitwa Sema Ikutokee.
Aha.
Sema Ikutokee, na jamaa wetu ameshare story yake ambayo ni painful, imenigusa sana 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 pale kwa mama. Mama ameaga dunia wewe bila kujua, na imekuwa ni miaka mingi sana, imekuwa ni miaka mingi sana. Kurudi nyumbani unapata brother ameaga dunia pale, mama yuko like sasa that desperate, imenigusa sana mpaka karibu ni post hii interview by the way, lakini juu sasa juu ni story yako na imeniguza na I'm also the media personnel, lazima tu ningekaa, lakini pole sana, na mimi nakuombea na kutakia kila laheri, na niko sure you will begin it again and it will work through God because ni Mungu ndiye amekutoa hapo.
Asante. Thank you. Thank you. Mungu ndiye amenitoa pale.
Ulifaa uuliwe, si ndio?
Nilikuwa niuliwe,
Ulifaa uuliwe pale gerezani.
sikuwa nikuwe hapa penye tuko sasa.
Haufaa ukuwa hapa.
Lakini mambo ya Mungu, mambo ya Mungu naambiangu Mungu anakuwaga juu ya kila kitu. Sasa juu alikuja bila kutumana, na ndio kwa maana bado tuko hapa.
Au kuona uongozi ya Uhuru Kenyatta na ni yeye ndio amefanya leo uko
Na uongozi wa Uhuru Kenyatta sikuona.
Uko
nasi hapo.
Niko hapa. Yeye ndiye alifanya Ningesema ningependa kurudishia former Uhuru Kenyatta pongezi kwa ile kazi yenye amefanya, kwa sababu kama sio yeye yenyewe, kuongea ukweli, bado singekuwa hapa penye tuko.
Mwambie kitu moja.
Wakati alisemanga tutoke ile kifungo ya kinyongo turudishwe kifungo ya life sentence, hapo alifanyanga kitu ya maana sana, na hiyo ndio ilinipeanga mwangaza na ndio unaniona mpaka saa hii niko hapa saa hii.
Maisha.
So ningesema tu yani Mungu amuonekanie mahali yako, ambariki na amuongezee umri wa kuishi kwa hii dunia pia.
Ukipatana na yeye leo ungependa kusaidie vipi huyu president wetu ambaye kila mtu anamsifu?
Former president, mimi ile kitu ni nikipatana na yeye ningeomba anisaidie nayo ni ile tu yani, ninaomba tu hata kama ni hiyo biashara anifungulie tu hiyo biashara, mimi nitakuwa tu niko tu sawa. Hiyo mimi nitakuwa niko sawa. Juu kureform nayo nimereform hivyo yenye THermo TV umesema, mi naye niko sawa saa hii.
Na president wetu wa sasa?
President wetu wa sasa pia yeye tutampongeza sana kwa sababu pia amekuwa bado akiachilia achilia, si ati hajaachilia, ameachilia, lakini anaachilia petty cases. Ile kitu yenye mimi ningemuomba, kuna watu wamekaa pale sana na hawana mwangaza, so pia yeye ningeomba bado pia pande hiyo ajaribu kuangalia, awapatie mwangaza venye Uhuru Kenyatta alifanya, unaona, hata kama ni kuchukua wale wenye wamekaa kaa sana, pia waachilie waende home. Unajua hao watu hawataimsahau maishani mwake, bado watakuwa wanamwombea, bado Mungu pia Mungu amzidishie maisha yake. So pia yeye tunaomba bado ajaribu kuangalia hao majamaa.
Okay. Aya, rudia namba yako mara ya mwisho.
Namba yangu ni 0785
0785
7 572, sorry,
570 572
572 alafu 414.
414.
Yeah, that is my number.
Unaitwa nani jina?
Mimi kwa majina naitwa Wilson Kisia Kadima.
Wilson Kisia Kadima ama Rio Ferdinand.
Jina ya utani ile ya mchezo, yani ya uwanja ni Rio Ferdinand.
Haya, mimi nikimaliza ya kwangu, nambari yangu ni 0713 33 1534. Kwa maoni zaidi kuhusu Kisia, mimi nitakuelezea. Asante.
Asante sana.
Thank you. Mimi nimeshukuru sana.
Imagine 15 years in jail.
Strong.
He is still strong and ready to focus with the future. What about you? What about you who has never gone through any challenge? Eh? We have to support Rio because we want him to begin new life. And beginning new life is through your support. Any support that you will give to him will be highly appreciated. 15 years in jail and still alive and kicking and ready to focus with life.
As a young person.
Please thank God wherever you are. Thank you very much. This is Thermo.G TV.